وأصيلا. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كبيرا. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم.
Rasuluhu nabiyul karim wa ala dhalika min ashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ama kwa kuendelea mbele sasa, tutakuja kupata ladha ya kisa cha hijra ambacho kitahudhurishwa na Sheikh Musaddiq kutoka Nuru Muhammadi.
Tumekutana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Watukufu wazee wangu, Vijana wenzangu, ndugu zangu, wanawake na wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha leo tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka mwingine katika tarehe ya Kiislamu. Namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huu, yale tuliyotarajia katika miaka iliyopita hayakuwa, basi mwaka huu ayatimize. Yale yaliyofeli katika miaka iliyopita, basi katika mwaka huu ayafanikishe. Yale tuliyoanguka katika miaka iliyopita, basi mwaka huu atusimamishe. Mwaka wa Kiislamu kwa hakika ni kalenda ambayo inahesabiwa kutoka mwaka au kutoka siku aliyotoka Mtume Makka na kuelekea Madina. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba mwezi wa kwanza katika miaka ya Kiislamu au katika miezi ya Kiislamu ni mwezi uliokuwa mtukufu kushinda miezi mingine iliyosalia. Allah anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kutoka siku ameumba mbingu na ardhi ameiweka 12, na ndani ya miezi 12 hii iko miezi minne Mwenyezi Mungu kasema hii ni miezi mitukufu kuliko iliyobakia. Mtume akasema thalathatu mutawaliyat wa wahidun baina aljumadaini wash-sha'ban, mitatu inafuatana na mmoja uko katikati baina ya Jumadul Ula na Jumadul Thani na Shaaban, katikati yake kuna mwezi wa Rajab. Kwa hiyo miezi mitatu imekufuatana ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ambapo leo sisi tunaishi ndani ya mwezi huo wa Muharram. Sasa Allah anatukataza na kutuonya na kutukumbusha ya kwamba huu mwezi mtukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne, kwa sababu a'maluha tudhaf, matendo yatendwayo ndani yake huwa yanaongezwa, in kana sharran am khaira, ikiwa matendo hao awe ni ya kheri au yawe ni ya shari, lakini Allah anayaongeza. Kama thawabu zinakuwa ni nyingi katika miezi kama hii tofauti na miezi iliyosalia, na kama dhambi huwa ni nyingi katika miezi kama hii tofauti na miezi iliyosalia. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi ambao umeitwa mwezi wa Muharram kwa sababu mwezi huu una utukufu wake mkubwa. Kwa hiyo Uislamu umehesabiwa tarehe ya kwanza katika mwezi huu wa Muharram. Uislamu ukahesabiwa mwezi wa kwanza kwamba ni katika mwezi huu wa Muharram. Sasa hebu sikilizeni vizuri kisa hiki kilichoitwa kisa cha hijra, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama Makka kuelekea Madina Munawwara. Mitume wanafanya hijra, hata mitume waliopita kabla ya Habibuna Mustafa walifanya hijra. Ukisoma Sayyiduna Nuh alayhi salatu wassalam alifanya hijra, amemwomba sana Mola wake kutokana na kaumu yake ilikuwa ni kusata alqulubi jufata alaqbad, watu wagumu wasuswavu kuelewa hawataki, qulubuhum akinna kufruhum shadid, mpaka anamwambia Mola wake inni da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Na wafata kila namna ya kuwafata, lakini hakuna kinachozidi zaidi ya kunifukuza. Alantu lahum, nimewafuata wao kwa dhahir, nimewalingania. Waasrartu lahum israra, nimewalingania kwa sijaona kilichonifaa.
Mpaka mwisho akamwambia la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Usimwache yeyote katika hawa, waangamize wote wako. Ukiacha kafiri miongoni mwao, hatozaliwa yule aliyezidi ukafiri kuliko baba yake na mwovu kushinda waliopita. Mwenyezi Mungu anamwambia wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, hao waliokuamini ndio au basi. Fala tabtais bima kanu yafalu, wanachokifanya wewe usikate tamaa. Wasnai lfulka biayuna, tengeneza jahazi tu. Sayyidina Nuhu akatengeneza jahazi na afuate wahi wa Allah, na tena asiende kwa Mwenyezi Mungu akasema ya Rabbi fulani ni fulani. Mungu anasema innahum mughraqun wayasnau lfulk. Sayyidina Nuhu akatengeneza jahazi. Jahazi kaitengeneza, kullama marra alayhi malaun min qaumihi sakhiru min, wakipita mabwana wanamcheka katika kaumu yake. Inatembea wapi? Atamshi fauqa aljibal am tahta rima, inatembea juu ya majabali au chini ya mawe. Wanamcheka, lakini anamwambia taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Hii kisa ya Nuhu imeendelea mwisho wakati wanafanya safari, Mwenyezi Mungu anaiambia jahazi ile itembee katika maji mpaka Allah anasema wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, inatembea kwenye mawimbi ya maji kama vile majabali yalivyo marefu na mafupi, mpaka inafika hadi Mwenyezi Mungu anasema ya ardhu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i wa ghidha al-ma'u wa judi wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Maji ya mbinguni zuieni kutoka, maji ardhini bomeni, zameni chini ardhi, iacheni jahazi simame. Wastawat ala aljudi, ikasimama kwenye mwamba. Hapa Nabii Nuhu alipofika, Allah anamwambia waqila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin. Hii ni hijra. Sasa naambiwa shuka hapa, ndio mahala pana amani na wewe. Sayyidina Nuhu kafanya hijra. Sasa Sayyidina Ibrahim anafanya hijra, inni muhajirun ila rabbi, mimi ninahama naelekea kwa Mola wangu. Katika aya nyingine, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, na kwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Sayyidina Ibrahim kafanya hijra. Sayyidina Musa amefanya hijra. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha faatba'ahum fir'aunu bijunudihi wa khashiyahum ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Sayyidina Musa anaambiwa hama na watu wako, ondoka na watu wako wote, nendeni katika ardhi nyingine, huko ndo kuna amani yenu. Sayyidina Musa kahama akaenda katika ardhi nyingine kutafuta amani. Na tena Sayyidina Musa akafanya hijra mara mbili. Mara moja alipoua mpaka watu wamekusanyika nataka kumuua, anamjia mtu wajaa rajulun min aqsa almadina, anamwambia ya Musa, inna almalaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj, mabwana wamekusanyika nataka kukuua, ondoka hapa Musa, inni laka min annasihin, nakupa nasaha. Fakharaja minha khaifan yatarakkab, anaondoka pale Sayyidina Musa mwenye hofu. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, anapoelekea hata hapajui kutakuwa na nini mbele yake. Lakini walamma tawajjaha tilqaa madyana qala asa rabbi ayahdiyani sawaa sabil. Na huko alipokwenda aliyempokea anamwambia mimi nitakupa amani. Falamma jaahu waqassa alayhi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalim. Akifika anamwambia kisa chake kilichomtoa huko Masri, anamwambia hapa huna hofu, umeokoka na hao madhalim. Mwisho wa maneno anamwambia vipi? Satajiduni insha Allahu min as-salihin, mimi utanipata katika wema nitakaokutendea wema kila wakati. Huyu ni aliyempokea Sayyidina Musa katika ardhi ya Madian, kampa amani. Mitume wamefanya hijra. Sasa kuhama kwa mtume wetu Makka kuelekea Madina ilikuwa ni hijra kadhalika. Na nini maana hijra? Wanachuoni wanatuambia alhijra, nini hijra? Hijra hiya alintiqalu min biladi shirki ila biladi lislam, ni kuwacha mji wa washirikina kuelekea katika mji wa Uislamu. Hii ndio inaitwa hijra. Sasa mtume naye intakala min baladi shirk ila baladi lislam, ameacha mji wa washirikina kwa wakati ule na kuelekea mji wa Uislamu.
Na kwa sababu alikuwa ana alaqatu widdiya, alaqatu istiqbaliya bainahu wa baina ahli Yathrib, alikuwa ana mafungamano makubwa ya baadaye baina yake yeye Mtume na watu wa Yathrib. Tunajua Mtume kasumbuka, kapata tabu, mateso makubwa aliyapata katika ardhi ya Makka, akiwahamisha sahaba, nendeni Habasha, inna biha malikun la yadhlimu ahlaha, kuna mfalme hadhulumu watu wake. Wanakwenda Habasha, Ethiopia, wanarudi, anawatuma tena, nendeni mtapata amani. Mwisho anaona yeye mwenyewe Mtume atafute mji pale pale katika viunga vya Saudia utakaompa amani. Amekwenda Taif, anakutana na vijana watatu, Abdi Yalil, Mas'ud na Qubayb, ramauhum bilhijara, wanampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe. Mtume anaona hapa hapana amani. Aliwategemea kwa kheri, lakini amekabiliwa na wao kwa shari. Mtume anatafuta bado kaumu ya watu watakaomnusuru. Amezunguka makabila takriban 12 ya ardhi ya Makka, lakini makabila yote yanamwambia ya Muhammad, inna usrataka wa ashirataka ahaqu biha minna, hawa watu wako na ndugu zako wana haki na wewe zaidi kuliko sisi. Ahaqu bika minna, wana haki na wewe zaidi kuliko sisi. Lakini na wote lam tabau, hawakukufuata. Sisi tumekuwa nani tukakufuata wewe Muhammad? Makabila ya Makka yote yakampinga Mtume. Anakwenda mpaka Mina, anafika Mina, anazungumza na kaumu, kaumu wanamfukuza. Lakini mara moja akaja akakutana na sitatu nafar min ahli Yathrib, kundi la watu sita kutoka watu wa Yathrib. Hawa ndio kazungumza nao, na kwa kuwa lilikuwa ni kabila katika ardhi ya Yathrib likiitwa Khazraj, miongoni mwa waliongoza kabila hili akiitwa As'ad ibn Zurara, akiwepo Nafi' ibn Abdillah, akiwepo Jabir ibn Abdillah, akiwepo Abdullah ibn Jabir. Mtume anazungumza na hawa watu sita wa Madina, anaowakuta katika Kaaba, anawaambia hal tajlisuna ma'i hatta ukallimukum, mtakana mimi nizungumze naye? Wanasema naam, kana sisi tuzungumze nawe. Mtume anazungumza nao, anawaambia mimi ndio huyo Muhammad aliyetabiriwa kutokea na Mayahudi, kwa sababu watu wa Madina wanaishi na Mayahudi, wanawatambua. Miongoni mwa Mayahudi walikuwa wakiishi Madina akiitwa Zubair ibn Bab, alishakufa miaka mingi kabla kuzaliwa au siku aliyozaliwa Mtume, mpaka aliona nyota nyekundu Zubair ibn Bafa katika Mayahudi, anasema ma yatluu hadha an-najmu illa qad wulida hadhihi au qad wulida fi hadhihi ummatun akhira nabiyyu ummi. Hii nyota nyekundu iliyochomoza kashazaliwa mtume aliyebashiri mtume wao au mtume wetu Nabiyullahi Isa kwamba atakuja mtume baada yangu mimi, ismuhu Ahmad. Kwa hiyo mtume anawaeleza watu wa Madina, wanaelewa kwa sababu kule Madina Mayahudi wanazitaja habari za ujio wa mtume. Fabayauhu, wale waliokuwa pale watu sita wakambai mtume kwa sababu ya alama wanazozitambua kutoka kwa Mayahudi. Na hapo wakakifanya walichokifanya ni kurudi katika ardhi yao, na mtume akawapelekea Mus'ab ibn Umair, huyu apate kuwasaidia katika haki na kuwafundisha dini ya Uislamu ilivyo. Ma taraka baitan fi ahli Yathrib illa waqad dakhala fihi alislam, hakuna nyumba yoyote katika watu wa Yathrib ila Uislamu umeingia ndani. Sasa hapa mtume anasubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawezi kufanya hijra katika mji wowote kuuelekea ila Mungu amwamuru hama hapa kwenda kule. Sasa mtume hawezi kutoa tu amri kutoka kwake, anamsubiri Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Yunus alipotaka kuhama au alipokimbia mji wake, wa inna Yunus la min almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudghadin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falaula annahu kana min almusabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Sayyiduna Yunus kaukimbia mji bila ya ruhusa ya Allah, kaenda kwenye jahazi, jahazi imesheheni, wanaulizana walio ndani ya jahazi, nani kazidi, ikapigwa kura, fakana min almudkhadhin. Sayyidina Yunus akawa ni mmoja katika walioteuliwa, wewe ndiyo kura imekuangukia, wewe ndio uliozidi katika jahazi. Akajitupa ndani ya bahari, faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Ndani ya jahazi kumbe kuna hut, samaki aliyekuwa kaacha mdomo wazi, akammeza Sayyidina Yunus.
Mwenyezi Mungu anasema falaula annahu kana minal musabbihina, kama asingekuwa katika wenye kumtaja Allah, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelibaki katika tumbo la chewa mpaka kiyama kitasimama. Lakini hii ni kwa sababu kauacha mji bila ya ruhusa ya Allah. Mtume ana watu katika ardhi ya Yathrib, lakini anaweza kwenda bila amri ya Allah? Sasa ndiko pale mtume akaota ndoto, na ndoto za mitume ni wahi. Anaambiwa, ya Muhammad, ikhtar aya hadhihi biladu thalatha dara hijratik, chagua mji mmoja katika hii miji mitatu utahamia. Qinnasrin, mji wa kwanza ulikuwa Qinnasrin, Yathrib, Madinatu Yathrib na Bahrain. Mtume kaambiwa achague mji mmoja, na hapo anajua ana mafungamano makubwa baina yake na watu wa Yathrib, akauchagua mji wa Madinatu Yathrib kwa ajili ya kwenda kuhamia huko. Anaamka asubuhi, anawaambia sahaba zake, laqad ja'ala Allahu lakum daran wa ikhwanan ta'manuna biha, Mwenyezi Mungu kashakuchagulieni ndugu, kashakuchagulieni mji mtakaopata amani. Fahjuru ilaiha, hameni nendeni huko. Ikawa mtume anatoa sahaba mmoja badala ya mwingine. Sahaba wa kwanza aliyefanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina akiitwa Abul Asad ibn Abdillah. Huyu bwana anatoka katika ardhi ya Habasha, anaingia Makka, anakuta habari watu wanahamishwa Makka kuelekea Madina na mtume anamuomba Rasulullah, murni bil hijra, Mtume niidhinishe mimi nihame. Mtume anamwambia nenda, akawa ndio mtu wa mwanzo kuhama katika sahaba. Mtume anaendelea kuwatoa sahaba mpaka akafika sahaba anaitwa Suhaibu. Mtume anamwambia Suhaibu, leo ndo zamu yako. Anahama Suhaibu usiku, anatembea, ghafla anakutana na Makuraishi, hajatoka katika mji wa Makka. Makuraishi wanamwambia ataitana saalukan haqiran faqiran wa kathru malika indana alana wa anta turidu an takhudha bimalika wa nafsika innahu lan yakun. Umekuja huna mbele huna nyuma, leo una mali una kila kitu, unataka uondoke na vitu vyako? Wallahi hilo haliwezi kuwa. Suhaibu anawaambia Makuraishi, araaitum in jaaltu lakum mali atakhlawna sabili, mnaonaje nikikuachieni mali yangu mtaniacha nende? Wakamwambia ndio. Akamwambia laqad jaaltu lakum mali kulli, chukueni basi mali yangu mimi, niacheni salama. Suhaibu na mke wake na watoto wake wakatoka Makka, hawana mali hata moja. Asubuhi inafika, Mtume anapewa taarifa, Suhaibu usiku wa jana kakamatwa na Makuraishi na mali yake imepokonywa. Zikateremka aya, alladhina ukhrijuu min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, wametolewa kwenye majumba yao pasi na haki yoyote, ila tu kwa kuwa wanasema mola wetu ni Allah. Basi Mtume kaendelea kutoa bushra, bishara njema kwa Suhaib, akasema rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, kafuzu Suhaib, kafuzu Suhaib. Sahaba akaendelea kutolewa. Sayyidina Umar anaambiwa wewe ndio utakayehama leo. Umar ibn al-Khattab akasema saahjuru duhahan, mimi nitaondoka mchana kweupe, nikiondoka kiza watajua hawa mabwana kwamba nilikuwa nikiwahofia. Walaqad a'azza Allahu al-islam biislami, Mungu kautia nguvu kwa kuslimu, kautia nguvu Uislamu kwa kuslimu Umar. Leo akaondoke usiku kwa kujificha. Sayyidina Umar kajikusanya na akawaendea mabwana wakubwa mazaimu wa Kikuraishi, anawaambia mimi ninahama, man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjatahu au yatruka ummahu bighairi waladin falyatba'ni waraa hadhihi shi'ab, anataka kumwacha mwanawe yatima, mama yake hana mtoto, mkewe kizuka, anifuate nitampa. Sahaya Makuraishi wanasema dauhu innahu Umar. Sayyidina Umar akaondoka mchana kweupe. Sayyidina Abu Bakar kila siku zinavyokwenda na sahaba wanavyotolewa, jicho lake tadmau, linatoka machozi. Mwisho akachoka kulia, anamfuata Mtume, anamwambia ya Rasulullah, laqad sabaquni haula fakaifa ana, wamenitangulia. Aina Umar, aina Abu Ubaida, aina Uthman, aina Zaid ibn Haritha, aina haula, laqad dhahabu wasabaquni, wameshanitangulia. Kama kuna kheri za kutangulia washazipata. Mimi Abu Bakar utaniamuru lini Mtume kutoka? Mtume anamwambia la taajal ya Aba Bakar, laalla Allah ja'alaka sahba, usiwe na pupa, huenda Mungu atakufanya kuwa mwenza wangu katika safari.
Anasema Mama Aisha, fama raaitu abi yabki min shiddati farhin kayaumaidhin, anasema sikupata kumwona mtume baba yangu analia kwa furaha kama siku zile. Ikafika oda sasa, Mtume anaamuriwa leo, Muhammad, utahama kuelekea zako Madina. Mtume anaamua la tanam ala firashika hadha, lakini hiki kitanda usikilalie Muhammad. Akamwita Ali ibn Abi Talib, anamwambia ya Ali, nam ala firashi hadha watasaji biburdati hadhihi al-ahdar al-hadrami inni dhaminun laka alla tasila ilayka shay'an takrahuhu. Lala hapa, jifunike na shuka langu na kudhaminia Ali, hakuna lolote litakalokufika. Watukufu wa Islam, kipindi Mtume anajiandaa kwa ajili ya safari, mazaimu wa Kikuraishi wamekutana katika Darun Nadwa baada ya kushuhudia wengi katika sahaba wa Muhammad wanakimbia wanahama Makka, wakashtuka Muhammad naye anaweza akahama akaelekea aliko sahaba zake. Wakasema kabla ya hili tumfanye lolote Muhammad. Wakakutana mazaimu hawa katika nyumba inaitwa Darun Nadwa pale Makka. Wakiwa wako ndani ya nyumba hii wanatoa mashauri, wakasikia kuna hodi inagongwa mlangoni. Man bilbab, nani mlangoni yuko? Wanakwenda kuangalia, bwana anajitambulisha, anasema ana rajulun min Najd, mimi ni mtu kutoka Najd. Anawati wanamtizama yule bwana kutoka Najd, mazaimu hawa wakamwangalia wakasema, mbona Najd hakuna mtu kama wewe? Najd ni mji jirani uliokuwepo Makka. Mbona Najd mtu kama wewe mwenye sifa na shakli na mavazi kama haya tofauti? Anasema mimi ni mtu kutoka Najd, nimekuja kushirikiana na nyinyi. Wakamkaribisha kwa sababu kaja kushiriki katika lile ambalo Makuraishi wameandaa. Wakiwa ndani wanatoa rai, jamani, tumeona sasa Muhammad anachokifanya ni kikubwa na anavyowabadilisha watu kutoka katika dini zao za zamani, amechukua nafasi. Sasa tumfanye nini Muhammad? Akatoka bwana mmoja anaitwa Abul Bukturi akasema, mimi rai yangu tumchukueni Muhammad, nahbasuhu fi baiti, tunamfunga katika nyumba, kisha tukimfunga naghliqu abwab albayt, tunafunga milango ya nyumba, atakuwemo ndani Muhammad pale, atakufa yamutu juan wa atsha, pale atakufa njaa na kiu, kwa sababu Muhammad maneno yake au yeye atakuwa hana nguvu za kutoka. Yule bwana kutoka Najd akaja kuipinga hii rai, akasema ma hadha lakum birai, ndio rai gani? La in habastumuhu kama taqulun, hivyo mnavyosema mumfunge Muhammad, ala tasma bi Muhammad kalami, hivi ndiye kusikia Muhammad maneno yake, la yakhrujanna kalamuhu min warai judran la tasilu ila ashabihi fayukathirunakum wa yaghlibunakum fi amrikum hadha. Wallahi Muhammad maneno yake yatatoka nyuma ya kuta za nyumba mlizomfunga, yatawafika sahaba zake, watajikusanya kwa wingi, waje wakupigeni, mtashindwa. Hii siyo rai, badilisheni. Ikatolewa rai ya pili, rai ya pili, tumchukueni Muhammad tumtoe nje ya mji wa Makka.